Bwana, kama kawaida kupitia Jubon Online kazi yetu inakuwa ni moja tu, kuhabarisha, lakini pia kukupa zile taarifa ambazo unawezekana unazijua lakini hauzijui kwa undani zaidi. Basi kazi yetu sisi kama Jubon Online ni kukufanya uzijue zaidi, ikiwa ni kupitia michezo, burudani, lakini pia sometime habari za siasa tunagusia kidogo kidogo, lakini hatuingii mpaka ndani kama unavyojua. Sasa this time tupo na Lavalava ambaye imekuwa ni kitambo sana tokea achie ngoma, lakini pia hata mitandaoni kumuona imekuwa ni kwa mbinde sana, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa WCB ambao maisha yao kiukweli wameweka private sana, tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wakionyesha hata wapenzi wao, wamekuwa wakionyesha hata magari yao, nyumba zao wanazomiliki. Lakini kwa Lavalava imekuwa tofauti kidogo. Kuna mawili, inawezekana hana, lakini pia inawezekana ni moja kati ya lifestyle ambayo amechagua yeye kama msanii. Unajua kuna wasanii ambao wanakuwa na maisha yao tofauti zaidi na crew ambazo wapo. Kwa mfano WCB pale tunaona kina Rayvanny wanaonesha wapenzi wao, wakina Harmonize everywhere they go wapo na wapenzi wao. Lakini pia Diamond Platnumz siwezi kumzungumzia kwa sababu kila mmoja anajua kitu ambacho Diamond huwa anakifanya endapo tu atapata mpenzi mpya. Na tumeona juzi hapo kwenye 707 ambapo alikuwa anasherehekea birthday pamoja na mama yake, lakini pia the good thing ni kwamba mpenzi wake pia Tanasha Donna naye wamezaliwa pamoja. So ilikuwa ni siku kubwa sana pale Mlimani City katika hall ambayo huwa inafanyika mikutano mikubwa sana. Ilifanyika birthday party kubwa sana ikiwemo zile zawadi ambazo Diamond aliwapatia mpenzi wake pamoja na mama yake, ambapo Tanasha mpenzi wake alimpatia Land Cruiser TX, lakini pia mama yake alimpatia Land Cruiser V8. Ukiachana na Diamond, sasa tunarudi kwa Lavalava ambaye leo hii ameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Saula. Humo ndani kamshirikisha Harmonize, Konde Boy, na kiukweli ni moja kati ya ngoma ambayo itafanya poa sana katika industry ambayo kwa muziki sasa hivi imekuwa ni kama competition kubwa sana ambayo kwa msanii ukileta masiala basi umeachwa. Humo ndani kwenye video kuna mambo mengi sana ambayo nimesoma kwenye comment baada ya video kupostiwa, watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na ile video kwamba shuti zimekuwa zimerudiwa sana, yani setup ya video ndani yake imekuwa kama inajirudia vile. Kwa director Ken imekuwa kama ni changamoto vile kwenye upande wa setup. Amekuwa ni mtengenezaji mzuri wa video, lakini kwenye upande wa setup amekuwa kama ni mtu ambaye anakuwa anarudia rudia sana zile setup. Kwa mfano humo ndani kuna setup ambayo inaonekana humo ndani. Of course kuna shuti fulani ambayo Lavalava yupo, lakini pia ile shuti alikuja kuirudia Harmonize kama unavyoona hapo kwenye channel yako pendwa kabisa ya Jubon Online. Lakini pia kuna sehemu walikuwa wamekaa wote, kama kuna sehemu ya nyota nyota hivi ambapo kuna decoration ambayo imefanyika hapo ndani, lakini hiyo decoration watu wameirudia na kusema kwamba mbona kama ni video ya Gogaga. Kuna ugogaga fulani ambao umetumika humo ndani, zile taa ambazo zinawaka pembeni, lakini pia ukiangalia tu ile rangi nyeusi, lakini pia rangi ya gold ni kama zimeshatumika kwenye video kadha wa kadha za WCB. Okay, achana na hiyo hapo. Kuna sehemu ipo Harmonize kama kwenye sehemu fulani ambayo ipo round hivi, alafu kuna taa chini ambazo zimewekwa. Watu pia wameongelea hilo swala na kusema kwamba mbona kama ni video ya Kainama ambayo Harmonize yeye mwenyewe alikuwa pamoja na Diamond Platnumz featuring Burna Boy kutokea West Side. Sasa je, director Ken anakuwa amekosa creativity ya kufanya mpaka video ziwe kali kiasi hicho hapa? Lakini pia ukiachana na hiyo video, lakini pia ukiachana na hiyo sehemu, kuna sehemu nyingine pia ambapo Lavalava yupo, lakini pia Harmonize yupo na kuna madansa pamoja na ma video vixen wengi sana. Hiyo sehemu pia watu wameiongelea. Ni mbona kama kwenye Kwangwaru, ukiangalia namna madansa wanavyocheza, ukiangalia pia ma video vixen walivyosimama, ni kama kwenye Kwangwaru vile. Of course video ipo kwenye official account ya Lavalava ambayo imetoka leo hii hapa tarehe 12 Julai 2019. Ni moja kati ya video, of course ni kali, lakini makosa madogo madogo tu ambayo watu wameyaona, lakini pia wamependa kuyazungumzia. Next time pia tutafanya mpango wa kuja na uchambuzi wa audio, sio video tu every time. Subscribe Jubon Online, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini na kuambia watu wengine kwamba Jubon Online ni sehemu pendwa ambayo unaweza kupata kila aina ya kitu ambacho unakihitaji.